Kilichosababisha tusifanye kazi kwa pamoja ni kwamba ni mazingira tu ya kuruhusu tufanye kazi kwa pamoja, na mpaka hivi tunaenda kueneza mwaka mmoja hatupo tena kwenye kazi mimi na Echiba. Wale tuliowaamini kuwa watatufikisha mbali ndo walituacha sisi tukaaswa na kurudi nyuma.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikielewesha mtu yoyote ule kwa sababu sikujuaga kisa na mtafaruku ambao ulisababishaga Echiba kuacha kufanya kazi na mimi. Lakini kuna watu tuliowaamini kuwa wanaweza wakatufikisha sehemu ambao tunajua watu walifika ile sehemu ni sisi ndo tuliwafikisha.
Okay.
Wakatuaminisha kuwa wenyewe walifika pale ni kwa sababu yetu na tukawaamini sisi. Lakini wakatugombanisha ili wafikishane mbali, lakini hawakufikishana mbali bali walizidi kurudishana nyuma. Maana nilivyoachana na ndugu yangu nilikuja kupiga movie zangu ambazo zilishika nafasi sana hapa nyumbani kwetu.
Okay.
Zilifunika hadi wanamuziki. Nilitengeneza iti mpaka sasa hivi bado inatamba mtaani peke yangu tu, mimi na kikosi changu.
Okay.
Kwa hiyo natumaini ile kazi ingekuwa tulifanya naye afu hiyo iti iwe. Mbona mtaani singesemaga. Ningekuwa na kazi ya kutafuta kuivunja hiyo iti mimi mwenyewe.
Au sio? E bana, hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa Drama TV. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG. Nazidi kuiwakilisha vyema mihabara ya Drama TV hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo tuko na another blessing exclusive interview na Gatuso Anyanga. Nadhani ni one of the famous artists wale wanaofanya vyema katika idara ya comedian hapa kambini. Atakuwa na mawili matatu manne ya kutuelezea kuhusiana na kazi yake anayoifanya siku hizi hapa za usoni na tunavyoendelea kuishi. Vipi hali kaka?
Hapo mzee.
Mzima. Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu kabisa niko nzima.
Na tukianzia hapa mwaka huu hapa unauonaje kuhusiana na kazi zinavyoendelea na vitu vingine pia?
Ya kazi mwaka huu nauona uko vizuri na kazi zinaendelea vizuri. Mungu ametubariki sana kabisa, ametupa uzima na kazi ziko sawa.
Asante sana na tukikuuliza swali hili hapa, ni utofauti gani ambao umeuona kati ya mwaka ambao ulipita na huu ambao tunaendelea kuuishi sasa, unaweza ukatuambia ni utofauti gani ambao umeuona wewe?
Ya utofauti wa mwaka jana na mwaka huu, utofauti uko mwingi tu, hatuwezi tukalinganisha mwaka jana na mwaka huu. Kwanza utofauti wa mwaka jana tulipata iti ya movie mbili.
Okay.
Baada ya kupata iti ya movie mbili, mwaka huu bado hatujapata iti, lakini tumetengeneza movie kubwa sana hapa nyumbani kwetu.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba mashabiki zenu wakae kwa kusubiria kitu, wategemee kitu gani hasa katika maisha yao sasa hivi?
Sasa hivi wategemea kupata movie zenye mifumo ya hapo nyuma hapo, maana kuna movie yangu niliachia inaitwa Mashimbola. Natumaini nitatembelea kwenye hizo nyayo kwanza. Baada ya hapo ndo nitaenda kupiga part 2 Maala Kongo. Hivi tu karibu hapa hivi wataiona.
Okay. Na unategemea kwamba mapokezi ambayo utakwenda kuyapata pale DRC Congo yatakuwa ni ya namna gani wewe Gatuso Anyanga?
Mimi natumaini mapokezi yatakuwa mazuri kwa sababu ni kazi nyingi ambazo tunazifanya zinafika kule kwa ndugu zetu. Na natamani siku hata moja tushiriki nao pamoja kwa kufanya kazi pamoja. Ndio hivyo natumaini kupitia hizo njia itanipatia mimi kuwa na mapokezi mazuri kule.
Au sio?
Ndio.
Asante sana. Na katika kazi zako ambazo unazifanya, ni kolabo gani ambayo ushawahi kuifanya ambayo unahisi kwamba uliyemshirikisha alifanya vizuri na ukajihisi kwamba umefurahika kwa kile ambacho amekifanya katika filamu yako?
Ya kuna kolabo nilimshirikisha Jackie yangu mimi movie yangu ya Ilongwe. Alifanya vizuri sana kwenye ile movie.
Okay.
Na kujalisha kuwa ni kolabo, alijituma akafocus kwenye movie yangu. Pia kuna kolabo nilifanya na kijana wa Burundi Yohana Mgeni, naye akafanya vizuri pia kwenye kolabo yangu.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndo kolabo mbili ambazo nilizifanya mwaka ambao tumewacha hapo, na nilitumaini kolabo zangu zote ambao niliwashirikisha walifanya vizuri.
Okay.
Ndio.
Tukiachana na maisha ya kazi ambayo huwa unayaishi, ni maisha gani ambayo uwaga unahisi kwamba ni magumu sana kwako dhidi kati ya maisha ya kazi au tuseme ukiishi katika kazi na kuishi kawaida, ni sehemu gani hasa ambayo unaionaga inakuwa ni ngumu kwako katika maisha yako?
Ya sehemu ngumu katika maisha yangu ni sehemu ya kazi. Maana sehemu ya kazi natafuta riski ili ije niwezeshe mimi kukosa pale sehemu ambapo sipo kazini.
Okay.
Kwa hiyo sehemu ya kazi ndo sehemu yangu ngumu kwenye maisha yangu.
Ina maana ndio sehemu ambayo napitiaga magumu kwenye maisha yangu, sehemu yangu ya kazi. Na najipitisha kwenye magumu kwa sababu nije kuangalia familia yangu hapa nyuma, inione mimi nakipitia magumu na nipate kwa sababu ya familia yangu mimi. Ndiyo.
Na katika kuandaa filamu zako ni kitu gani ambacho huwa kinakuwa kigumu sana katika maandalizi yako ya filamu?
Ya kugawa script na zile scene. Uwe na kuja ugumu, unatumaini mtu anaweza akafanya vizuri, lakini unavyomuona performance yake bado ndogo sana. Unakaa unawaza sasa hii scene yangu nitafanyaje ili niipatie mtu ambaye ataitendea haki.
Okay.
Lakini nimeshukuru sasa hivi nina vijana ambao wanafanya kazi kwa bidii pasipo tu na mazoezi yoyote ile ya kisanaa, maana mimi sipigagi zoezi kundi yangu.
Okay.
Lakini wanafanya vizuri kadri gisi tunavyozidi kufanya movie zetu na ndio gisi wanaonyesha mabadiliko za kazi.
Okay. Na ni kitu gani ambacho huwa hukipendi mkiwa mko location mnafanya maigizo ya filamu zako?
Ya nikiwa location tukiwa tunafanya maigizo, usumbufu location mimi huwa sipendi.
Okay.
Na kupokea simu location huwa sipendi. Ni muda wa kazi tufanye kazi. Kuna kuwaga muda wa mapumziko, tunaruhusiwa kupumzika na vitu vyetu vyote. Tuwashe simu zetu, tuchezee simu. Muda ukiisha wa mapumziko tukiingia kazini huwa tunazima simu. Alafu itokee muda wa mapumziko umeisha uniwashie simu, utakuwa umeniumiza sana.
Asante sana. Na nadhani mwaka jana uliwania katika tunzo za The Best Comedian of the Year na ukabahatika kutoka namba 1 kama sijakosea. Vipi unatuambia kwamba au unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama pale kutokana na mwaka huu ambao umeuanza, watarajie kuona kitu gani hasa kwa comedian wao ambao wanamtegemea kila siku?
Ya mimi siwezi nikachoka kuwaahidi, lakini na sisi wanaotuahidi ndio waga wanatuangusha. Kwa sababu kazi ambazo tunazifanya hazifananishwi na za watu wengine hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo kuna ile heshima na hekima ambayo mtu huwa anapewa. Huyu mtu waga anafanya kazi za utofauti, kazi za kipekee.
Okay.
Ni wengi ambao watafanya kazi hapa nyumbani kwetu kwa kupitia kazi zangu mimi hapo nyuma.
Okay.
Lakini mimi sitopitia za kwao. Wanaojua thamani yangu ndo wale ambao walinisimamisha mimi kuwa namba 1 hapa nyumbani kwetu kwa kuongoza kwenye filamu zetu za kipekee hapa.
Okay.
Na wasiojua thamani yangu kuna hivi walienda tu kwa sababu ya ubinafsi wao na pesa zao zile.
Okay. Asante sana. Na katika maisha yako ukisikia jina Echiba, ukisikia jina Echiba katika masikio yako wewe unajihisi kitu gani haswa?
Nikisikia jina Echiba ni kama gisi unaweza sikia jina Mariamu ya mtoto wangu au jina Riziki ya mtoto wangu. Maana ni miongoni mwa majina za watoto wangu.
Okay.
Ndiyo.
Asante sana. Na nadhani Echiba ni moja kati ya waigizaji ambao mlifanya nao kazi nyingi sana siku za nyuma na mlikuwa mkishirikiana kwa pamoja sana. Na hivi sasa nadhani hamko pamoja na yawezekana inaweza ikawa ni muda mrefu sasa, sijui kama ni mwaka au ni miezi ya kutosha ambayo ishapita hapo bila nyinyi kufanya kazi. Wewe wahisi kwamba kuna kitu gani ambacho ungependa kumwambia mtazamaji ambacho labda kipo katikati hapo ili kinachosababisha msifanye kazi pamoja ni kitu gani hasa?
Kilichosababisha tusifanye kazi kwa pamoja ni kwamba ni mazingira tu ya kuruhusu tufanye kazi kwa pamoja, na mpaka hivi tunaenda kueneza mwaka mmoja hatupo tena kwenye kazi mimi na Echiba.
Okay.
Ni kwa sababu tu ya mazingira na hali iliyojitokezaga ya sintofahamu. Wale tuliowaamini kuwa watatufikisha mbali ndo walituacha sisi tukaaswa na kurudi nyuma.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikielewesha mtu yoyote ule kwa sababu sikujuaga kisa na mtafaruku ambao ulisababishaga Echiba kuacha kufanya kazi na mimi. Lakini kuna watu tuliowaamini kuwa wanaweza wakatufikisha sehemu ambao tunajua watu walifika ile sehemu ni sisi ndo tuliwafikisha.
Okay.
Wakatuaminisha kuwa wenyewe walifika pale ni kwa sababu yetu na tukawaamini sisi. Lakini wakatugombanisha ili wafikishane mbali, lakini hawakufikishana mbali bali walizidi kurudishana nyuma. Maana nilivyoachana na ndugu yangu nilikuja kupiga movie zangu ambazo zilishika nafasi sana hapa nyumbani kwetu.
Okay.
Zilifunika hadi wanamuziki. Nilitengeneza iti mpaka sasa hivi bado inatamba mtaani peke yangu tu, mimi na kikosi changu.
Okay.
Kwa hiyo natumaini ile kazi ingekuwa tulifanya naye afu hiyo iti iwe. Mbona mtaani singesemaga. Ningekuwa na kazi ya kutafuta kuivunja hiyo iti mimi mwenyewe.
Au sio? Asante sana. Na hivi sasa Echiba anaumwa sana.
Anaumwa na hivyo yawezekana wewe unaweza ukawa unafahamu kinachomsumbua ni kitu gani, kwa maana wewe ni mmoja kati ya wale ambao wapo karibu sana na yeye, na hata kama hamshirikiani katika kazi pamoja nini, lakini huwezi ukashindwa kujua kwamba mwenzio au rafiki yako anasumbuliwa na nini hasa. Kwa hiyo unaweza kutuambia kwamba kinachomsumbua haswa ni kitu gani Echiba?
Mimi taarifa za Echiba kuumwa sizijui. Lakini kuna watu ambao mnaweza mkawatafuta na wakapatia taarifa za Echiba kuumwa kwa anasumbuliwa na nini. Mimi sijui taarifa za Echiba kuumwa.
Haujui taarifa zake. Na toka aanze kuumwa mpaka sasa hivi ushawahi kumtembelea mara ngapi kama rafiki yake?
Sijamtembelea maana sijazisikia hizo taarifa za kuumwa, ndo nimezisikia kwako.
Ndio umezisikia kwangu. Aha, asante sana. Na una kipi cha kumwambia mtazamaji wa Drama TV ambaye anakutazama pale katika siku ya leo, na yawezekana ni mara yake ya kwanza kukupata na alikuwa hajawahi kukupata, labda yawezekana unaweza kumwambia kitu gani sasa?
Ya, nitake kuambia mtazamaji wa Drama TV kuwa Drama TV ni yetu sote na tuipende ili tuwe tunapata habari za kiuhakika zaidi sana. Ambao haja subscribe wafanye kusubscribe ili awe wa kwanza kupata vipindi vya Drama TV. Pia nitake kuwajuza kuwa Mashimbola itaendelea na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo twende tuangalie movie yetu ya Mashimbola.
Okay.
Ndiyo.
Asante sana, mimi nikutakie tu siku njema na kazi njema pia unayoifanya.
Asante pia.
Asante sana. Bwana, huyo ni Gatuso Wanyanga na hayo ni machache ambayo ameeleza, nadhani umeyasikia vizuri. Mimi sina mengi ya kuongea, labda tu nikusihi tu kama alivyokuambia, kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG na hii hapa ni Drama TV. Nyuma ya kamera niko na Sapo Man. Ciao.